Bwana Yesu asifiwe. Nikualike tena kwa ajili ya neno la Mungu kwa dakika ambazo Bwana atatubariki ili kupata tena majibu ya maswali ya watu wengi ambayo wanahitaji kujua. Somo letu katika wakati huu ambalo tunaenda kuanza pasipo kupoteza muda, lakini niseme tu kwamba Mungu anastahili sifa kwa ajili ya jinsi anavyotufundisha na kutusimamia, kwa sababu pasipo yeye hatuwezi jambo lolote. Pasipo yeye hatuwezi jambo lolote. Somo letu ambalo tunaenda kujifunza, mpenzi mtazamaji, lina kichwa cha somo kinachoitwa Vita vya Mnadhiri. Vita vya Mnadhiri. Vita vya Mnadhiri ni somo ambalo lina vitu vingi vingi sana, lakini wacha tuliite vivyo hivyo tu, vita vya Mnadhiri. Vita vya Mnadhiri sasa ni yapata saa 7, tunatumia dakika 45 mpaka 50 tumeshamaliza kipindi chetu. Hivyo karibu tupate kuanza kwa kitabu kile cha katika kile kitabu cha Zaburi na ile sura ya 28, Zaburi 28, Biblia inasema, E Bwana nitakuita wewe. E Bwana nitakuita wewe. Kwa sababu gani anasema, E Bwana nitakuita wewe, mwamba wangu, usiwe kwangu kama kiziwi, nisije nikafanana nao washukao shimoni. Ikiwa umeninyamalia, uisikie sauti ya dua yangu, nikuombapo, nikipainulia patakatifu pako mikono yangu. Tunaishi kwenye wakati ambapo tunamhitaji Bwana na tunahitaji Bwana asije akatufanyeje, akatunyamazia kabisa. Yeye ndiye mwamba wetu, mwamba wetu uliye imara, ambaye kwake tutajificha hata katika wakati wa wowote unaopitia. Lakini tunaambiwa yeye ndiye mwamba wetu ambaye kwake tutajificha. Kwa hiyo neno la Mungu linatuahidi ya kwamba hakika Bwana ataendelea kwa ajili ya watu wake aliowachagua, ataendelea kuwa Mungu kwa watu wake aliowachagua. Vita ya mnadhiri. Nini maana ya mnadhiri? Kwanza, kabla hatujaenda kuomba, maandiko yanatuambia kwamba mnadhiri ama Nazarite ni mtu aliyetengwa ama amezaliwa kwa ajili ya jukumu fulani. Sasa kwa nini vita vya mnadhiri? Vita vya mnadhiri vipo kulingana na jukumu alilopangiwa. Jukumu lile ambalo amepewa ndilo ambalo linamfanya awe na nini? Awe na vita. Kama mtu hajazaliwa kwa kusudi lolote duniani, hawezi kuwa na vita kwa sababu hana kusudi lolote. Lakini kama mtu amezaliwa kwa ajili ya mission maalum, lazima awe na nini? Lazima awe na vita kulingana na ile mission ambayo Mungu amemuita kwacho. Lakini twende katika kitabu kile kinachoitwa Hesabu sura ya 6. Hesabu ya sura ya 6 inaonyesha kwamba kuna mambo ambayo yanaendelea duniani, yanaendelea kwa ulimwengu, ambayo hayo mambo ni vita vya mnadhiri, ni vita vya mnadhiri. Na hivyo vita, mnadhiri huwa haitakiwi kukubali kushindwa. Nazungumza na watu wa Mungu, nazungumza na wewe ya kwamba vita tulivyo navyo ni vita kwa ajili ya mtu aliyeteuliwa, uzao mteule wa Mungu. Kwa sasa hivi vinaitwa vita vya mnadhiri, na mnadhiri lazima akubali kushinda ile vita. Wacha nikwambie, tuombe kwanza, halafu tuingie kwenye somo letu la leo. Tupige magoti na tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya muda huu tena, kwa kutupatia nguvu, nia ya kukujua wewe, kwa kutupatia moyo wa unyenyekevu, ili Baba tupate kujifunza njia ya wokovu. Utukuze sana Baba, utukuze sana Kristo Yesu, kwa upendo wako na nuru unayotupatia kila siku. Ninaomba utie nguvu magoti yetu na miguu yetu ya kiroho, ili tupate kusimama katika siku za uovu. Tunaomba kwa jina lake Yesu Kristo aliye hai. Amen. Amen. Basi twende kwenye somo letu bila kupoteza muda, twende kwenye kitabu cha Hesabu Hesabu ama Numbers, Hesabu sura ile ya 6 inatuonyesha mambo kadhaa yanayoendelea duniani. Najiuliza, sijui kama watu wanayatazamaje hayo mambo. Hasa kwa upande wa pili wa ujumbe. Ujumbe wa malaika watatu una mkono wake wa kuume, ambao mkono wa kuume ni ujumbe wa matengenezo ya afya. Na mara nyingi watu wamekuwa wakitamani nizungumzie matengenezo ya afya, ila huwa nagusagusa tu alafu na, lakini leo nitagusa vita ya mnadhiri, vita ya mnadhiri, the war, the battle of the Nazarites. Acha tuende kwenye kitabu cha Hesabu sura ile ya 6. Mbingu zinatuambia maneno yafuatayo. Mbingu zinatufunulia mambo yafuatayo kuhusu mnadhiri. Kanisa la Mungu, mnadhiri, kanisa la Mungu, watu wa Mungu. Biblia inasema yafuatayo. Kulikuwa na sheria nyingi kwa wana wa Israeli ambazo hizo sheria zilikuwa na mambo yafuatayo. Hapa katika fungu lile la kwanza anasema, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na watu wa Israeli waambie, mtu mume au mtu mke atakapoweka nadhiri kubwa, nadhiri ya mnadhiri, ili ajiweke wakifu kwa Bwana, atajitenga na divai na vileo, hata kunywa siki ya divai wala siki ya kileo, wala asinywe maji yoyote ya zabibu, wala asile zabibu mbichi wala zilizokauka. Sheria ya mnadhiri ilikuwa kwamba mtu asije akala nini? Zabibu. Pigia mstari hilo fungu. Hilo fungu limeficha unabii mkubwa sana, na mambo yote yanayoendelea ndiyo ambapo yamejengwa hapa. Mnadhiri alikuwa haruhusiwi kunywa nini? Mambo mangapi tumesoma? Kama mtu mume au mtu mke angetokea kuwa mnadhiri, mtu mwenye wito maalum, mtu mwenye nini? Wito maalum. Tuliambiwa kwamba atajitenga na divai. Namba moja, divai, wine na vileo, strong drink, wine pia. Hata kunywa siki ya nini? Ya divai, wala siki ya nini? Ya kileo. Yani zote kwa pamoja, iwe ni ile nzuri, iwe ni ile, yani zote, ile iliyochacha ama haijachachwa, yote mvinyo yote alikuwa anatakiwa ajitenge navyo. Mvinyo yoyote, iwe iliyochacha au haijachacha, alitakiwa ajitenge navyo. Nani? Mnadhiri. Na akasema ya kwamba, anasema vita ya mnadhiri ndilo somo letu. Anasema alitakiwa kujitenga, wala asinywe maji yoyote ya zabibu, wala asile zabibu mbichi wala zilizokauka. Siku zote za kujitenga kwake asile kitu chochote kilichoandaliwa kwa mzabibu, tangu kokwa hata maganda. Alitakiwa asile kitu chochote cha zabibu. Mtu gani? Mnadhiri. Mnadhiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani Mungu aliwazuia hata ile ambayo haijachacha? Ni kwa sababu ile zabibu hata ile ambayo haijachacha, kama mnadhiri angekunywa mara kwa mara, kuna siku tu hata ambayo haijachacha, huenda angekunywa inakaribia kuchacha, ama angekunywa inakaribia kuchacha, au angekunywa ambayo tayari ina viini vya kuchacha. Maana divai ni divai yenyewe, ni swala la time, ni swala la muda. Yaani mvinyo ni mvinyo, ni swala la muda, huwa ni swala la muda. Inapoenda ikichacha tayari inakulewesha, inakuwa ni pombe. Kwa hiyo mnadhiri alipigwa marufuku asijihusishe chochote cha zabibu, na akasema ya kwamba siku zote za nadhiri yake ya kujitenga wembe usimfikirie. Kwa hiyo ilikuwa sheria ya mnadhiri ya kwamba asinyolewe nywele, asinyolewe nini? Nywele. Kwa Samsoni hakunyolewa nywele kwa sababu ya taratibu za nini? Za kinadhiri, mtu mwenye wito maalum. Pia hakunywa zabibu wala maji ya zabibu, kwa sababu ni sheria ya Mungu ya wanadhiri. Na anasema ya kwamba wembe usimfikie kichwani mwake hata hizo siku zitakapotimia ambazo alijiweka wakfu kwa Bwana.
Atakuwa mtakatifu, ataziacha nywele za kichwani mwake zikuwe ziwe ndefu. Aliambiwa hata nywele ziachwe ziwe ndefu. Hiyo ilikuwa ni sheria ya wanaziri wote, watu wenye wito maalum, kanisa lenye wito maalum, zilitakiwa nywele zao zikuwe ziwe ndefu. Ziwe nini? Ndefu. Acha tuone. Biblia inasema ya kwamba katika ule mstari wa 6 inasema, siku hizo zote ambazo alijiweka awe wa Bwana asikaribie maiti. Sheria nyingine ilikuwa mnadhiri asikaribiane na maiti. Nini maiti? Mtu aliyekufa. Mtu aliyekufa asikaribie na maiti. Maiti ni ile ambaye imekufa, ni mtu ambaye ameachwa mfu. Kwenye Ezekieli sura ile ya 37 alikuta kwenye bonde watu wamekufa. Bonde kati ya yani bonde kulikuwa na mifupa mikavu katikati ya milima miwili, mlima mmoja na mlima mwingine. Kwenye bonde pale kulikuwa na watu waliokufa. Watu hao waliokufa walikuwa wameoza na wakawa mifupa kabisa, na ile mifupa ilikuwa imeshakauka. Na akasema lile bonde mifupa ni wana wa Israeli, ni watu wa Mungu, na walikuwa wamefanyeje? Wamekufa tayari. Ni watu waliofia katikati ya wakati wa kujaribiwa, wachague upande wa mlima huu ama mlima huu. Milima mingapi? Miwili. Sasa Biblia inasema ya kwamba mnaziri alipaswa asisogelee maiti, na lile bonde tunaonyeshwa kwenye Ezekiel 37 ni bonde la watu waliokufa. Maana nyingine ni kwamba mtu aliyeitwa mwenye wito maalum hakupaswa kuingia katikati ya bonde la watu ambao hawana maamuzi. Kwa maana nyingine, mtu ambaye ana wito maalum hakutakiwa kwenda kwenye training. Tuombe. Baba wa mbinguni, tunakuomba utuongoze katika kipindi hiki kiishe vyema, watu wabarikiwe. Tunaomba kwa jina lake Yesu Kristo, amen. Kwa Biblia inarudi kusema ya kwamba mtu mnadhiri alikuwa hapaswi kusogeleana na maiti. Kwa sababu gani? Mnadhiri alikuwa anatengwa asisogeleane na kitu najisi. Kwa hiyo maiti ilichukuliwa ni kitu najisi. Wacha nikwambie, lakini tunaambiwa maiti ni watu wa Mungu waliopoteza matumaini na ambao hawana roho wa Mungu, lakini ni watu ambao wameachwa kabisa. Maiti tuliona walikuwa wameachwa na pumzi kwenye Ezekiel 37, walikuwa wameachwa na pumzi ambaye ni roho wa Mungu, lakini waliachwa na nani? Na unabii. Ni watu waliokufa. Aliwaambia tabiri tena, prophesy again, maana yake walikuwa wamekosa unabii. Pia akaambia tabiri kwa upepo, akaja Roho Mtakatifu akawainua wakawa hai. Sasa anasema mnadhiri hakupaswa kwenda mahali ambapo pana watu waliokufa kiroho na hawana nini? Roho wa Mungu. Nini maana yake? Kitabu kinachoitwa Counsels on Parents, Counsels to Parents and Teachers, CT, kinachoitwa Counsels to Parents and Teachers, kwa walimu na wazazi, ukurasa wa 386 paragraph ya pili, Nabii Ellen G. White anasema our Savior did not encourage any to attend the rabbinical schools of his day. Yaani alikuwa anasema kwamba Mwokozi hakuwatia moyo mtu yeyote, hakuwatia moyo mtu yeyote aende kusoma kwenye shule za marabi. Pigia mstari. Anasema Mwokozi hakuwatia moyo watu waende kwenye shule za marabi. Kwa nini? Anasema kwa sababu in his day, katika siku zake, for the reason that their minds would be corrupted with the continually repeated, they say, oh, it has been said. Maana akili zao zingeharibiwa na kile ambacho wananukuu kule. Wale marabi wa shule za kirabi wananukuu kwamba ilisemwa, it was said, au wanasema. Yani mtu anazoeshwa kunukuu nukuu tu za watu ambao alisema fulani, alisema fulani, alisema fulani. Yesu Kristo aliwazuia wanafunzi wake wasiende kwenye shule za marabi. Hili somo linaitwa Vita ya Mnadhiri. Wewe ni mnadhiri au sio? Twende tukasikiliza kwenye somo tujue ya kwamba Kristo Yesu alizuia wanaziri wasisogeleane na maiti. Sasa tunaambiwa kwenye shule za marabi, marabi walikuwa ni kama maiti, walikuwa kama ni watu waliokufa kiroho, hawana roho wa Mungu. Na hivyo basi hata wale aliokuwa na wachagua wale thenashara pamoja na yule mtayarishaji wa njia ya Bwana, yani Yohana Mbatizaji, alizuiwa asije akaatendi kwenye shule za marabi, ambaye anasema for the reason that their minds, akili zao zingeharibiwa, sio miguu, sio tumbo, bali nini? Bali akili, mind ingeharibiwa. Kwa hiyo anasema kwamba ingeharibiwa na nini? Na yale maneno they say, wanasema, au it has been said, au ilisemwa. Why then, kwa nini basi should we accept, kwa nini tupokee the unstable words of men as exalted wisdom? Kwa nini tupokee basi maneno yasiyo na misimamo ya watu ambao wameinuliwa kwenye hekima zao wenyewe? When a greater a certain wisdom is at our command, wakati hekima fulani iko mbele ya amri yetu. Counsels to Parents, peji 386, paragrafu ya pili. Kwa hiyo nabii alisema kama ilivyosemwa kwenye Hesabu kwamba mnaziri halikuwa hatakiwi kugusana na maiti. Tuendelee. Hesabu 6, Hesabu sura ya 6 inasema fungu la 7, hatajitia unajisi kwa ajili ya baba yake, wala kwa ajili ya mamaye, wala kwa ajili ya nduguye mume, wala kwa umbo lake, wakifa wao, kwa sababu ya huku kujiweka kwa Mungu ni juu ya kichwa chake. Huyu ni mzaliwa mnadhiri, mzaliwa maalum, yani mnadhiri. Anasema siku zote za kujitenga kwake yeye ni mtakatifu kwa Bwana. Na kama mtu yeyote akifa ghafla karibu naye akajitia unajisi kichwa cha kutengwa kwake, ndipo atakinyoa kichwa hii siku hiyo ya kutakaswa kwake. Atakinyoa siku ya 7. Tena siku ya 8 ataleta hua wawili au makinda wawili ya njiwa, aende nao kwa kufanyeje? Kuhani hata mlangoni pa hema ya kukutania. Naye kuhani atasongeza mmoja wote sadaka ya dhambi, na wa pili kuwa sadaka ya kuteketezwa. Naye atafanya upatanisho kwa sababu aliingia kosani kwa ajili ya mfu, naye atatakasa kichwa chake siku hiyo, kisha ataziweka kwa Bwana siku hizo za kujitenga kwake. Sikia nikwambie, watu wa Mungu na watumishi wa Mungu, wito wetu huwa tunauchukulia kivyepesi vyepesi sana. Ndio maana kuna vitu vingi hatuzingatii. Ndio maana hapa anaambiwa kwamba watu ambao wana wito maalum wa kupeleka kuwakomboa wana wa Israeli walitakiwa kuzingatia hizo kanuni. Wacha nikwambie sasa, kama shetani alijua mnadhiri atakiwi kukutana na zao lolote la zabibu, iwe lililochacha ama ambalo halijachacha kwenye upande wa kiroho. Wacha sasa uone, wacha sasa uone. Anasema hivi, shetani alikaa kwenye baraza, kwenye nini? Baraza lake na malaika waovu. Shetani alikaa na nini? Na malaika wake waovu. Sikia, nukuu inatoka kwenye Counsels for the Church, Counsels for the Church, ukurasa wa 101, paragrafu ya 5, anasema Satan gathered the fallen angels together to devise some way of doing the most possible evil way to the human family. Shetani alikusanya malaika wake waovu. Alipowakusanya, akawakusanya pamoja, akawaambia wapendekeze ni njia gani ambayo watazitunga kwa ajili ya watu wa Mungu, wanadamu, ili kwamba waweze kuwaharibu nini? One proposition, ili waweze kuharibu kabisa. Anasema pendekezo moja baada ya jingine lilifanywa, till finally Satan himself thought of a plan. Mpaka sasa shetani mwenyewe akapata wazo. Akapata nini? Sikia kwa umakini ili wazo. Anasema he would take the fruit of the vine, angelichukua tunda la zabibu. Namba 1, Angelichukua tunda la zabibu, also wheat, kisha pia ngano. Mangapi? Mawili, zabibu na ngano. Na akasema and other things, na vitu vingine, given by God, vilivyotolewa na Mungu, as food, and would convert them into poisons, na angevibadili kuwa sumu, which would ruin man's physical, mental and moral powers, ambazo vingeua nguvu za kimwili, za kiakili na za kimaadili. Na anasema and so overcome the senses that Satan should have fully control, ili kwamba awe amecontrol kabisa, under the influence of liquor, chini ya mvuto wa pombe. Kwa hiyo kumbe angechukua zabibu na ngano akazitengeneza kuwa sumu, na sumu hiyo inaitwa nini? Liquor, pombe. Kwa hiyo hiyo ndiyo alitumia shetani toka miaka mingi. Wacha nikurudishe kwenye historia ya Biblia. Inasema wakati gharika limetokea, waliokolewa watu wangapi? 8. Baada ya watu wale 8 kuokolewa, ni nini shetani alikifanya ili wakosee Mungu? Wale watoto wa Nuhu walimlewesha nani? Baba yao, akanywa pombe, akazaa nao. Kwa hiyo waliookolewa miongoni mwao walikuwa na tabia za nini? Hizo za kishetani. Walitumia nini? Pombe. Wacha tuendelee. Kwenye historia ya Biblia inaonyesha pia kuna mtu naye alilewa akazaa na nani? Na kahaba. Nani? Samsoni. Alitumiwa nini? Pombe. Kwa wanaziri wote pombe inatumika kama silaha. Pombe, mvinyo inatumika, iwe ambayo ilikuwa haijachacha lakini ilikuwa ina uelekeo. Maana yake aidha inaitwa non alcoholic drink, iwe inaitwa vinywaji vyenye pombe sifuri, vinywaji vyenye pombe sifuri, non alcoholic drink ni hizo hizo. Pia hata ile yenyewe kileo, iwe umepewa kwa siri ama kwa wazi. Anasema ya kwamba ilikuwa ni mpango wa shetani kuwamaliza akili zao, na kisha wangeshindwa kutekeleza hiyo kazi ya nini? Ya unadhiri. Na akasema kwamba Satan is taking the world captive through the use of liquor and tobacco and tea and coffee. Sikia niwaambie, shetani anauteka ulimwengu kwa kupitia matumizi ya pombe namba 1, tumbaku mara mbili, namba 2, na chai, majani ya chai, tea na kahawa. Sikia nikwambie, watu wengi ambao wanajidai kuwa ni Waadventista wa Sabato, yani wenye wito maalum, wanaadhiri, wanatumia pombe, wanatumia vitu vyenye pombe 0%, wanatumia tumbaku, wanatumia chai, wanatumia nini? Kahawa. Halafu wale ambao hawatumii wanawaita ni waasi, ni wana matengenezo, ni waasi. Kwa hiyo sasa Biblia inasema ya kwamba hawahitaji, hawawezi kustahili tena kuwa wanadhiri, hawastahili. Anasema the God given mind, akili ambayo Mungu ametupa, which should be kept clear, ile ambayo inatakiwa iwe ifanywe kuwa wazi, safi, is perverted by the use of narcotics, nicotine, narcotics, vitu vyenye sumu. Anasema the brain is no longer able distinguishing correctly. Kwa hiyo hata ubongo unashindwa kutofautisha kati ya mambo ya kwenye maandiko matakatifu na mambo yasiyo ya maandiko matakatifu. Ni kutumia nini? Ngano pamoja na zabibu na hayo matumbaku. Anasema the brain is no longer able to distinguish correctly. Wacha nikwambie sasa, unajua kwa nini Samsoni ilifikia mahali alikuwa haoni tofauti ya watu wa mataifa na watu wa Mungu, ndio akashuka kwenda kuoa Timna. Unajua kwa nini watu wa Mungu wamepoteza ile akili ya kwenda na kuwa wanaanza kwenda kwenye harakati za ecumenism, za muungano wa makanisa? Kwa nini wamepoteza? Kumbe issue imeanza kutoka kwenye masharti ya mnadhiri. Wameacha masharti ya mnadhiri, yaani matengenezo ya afya. Wanapoyaacha Inawaferisha, wanaenda kushuka Timna, wanashuka Roma, wanashuka kwenye umoja wa makanisa, wanashuka Timna na wanatwaa wake, wanatwaa mahusiano na makanisa hayo. Wanapotwaa yale mahusiano, yanafanya sasa wafe kiroho, wanafaa wafe kiroho. Kinachobaki ni kunyoa nywele, kinachobaki kuwanyoa nywele, kwa sababu Mnaziri alikuwa haruhusiwi kunyoa nini? Nywele. Sasa anasema kwamba shetani na malaika zake walipokuwa wamekaa kwenye lile baraza, walipanga hayo masharti, wakasema tukitumia hiyo mvinyo tutahakikisha kwamba tumewamaliza. Wacha niwaambie, unajua watu wa Mungu, kuna mambo mengi yanatokea duniani hata hatuyaelewi elewi. Twende kwenye Amosi sura ya 2. Tunafikiri hii kazi tuliyopewa ni ya kizembe kizembe, yani ya kawaida kawaida. Tunafikiri kwamba tuna nguvu ya kujitosheleza kwenda kumaliza hiyo kazi. Amosi sura ya 2. Wacha tusome maneno ya Mungu, halafu twende tukaangalie nini ulimwengu unakifanya kwa ajili ya kutumia mvinyo, madawa na vitu vingine ambavyo vitawaharibu watu wa Mungu na hawatatimiza kazi ambayo waliitiwa kwamba wao ni wanaziri, wao ni special people, na hivyo wanalala katikati ya bonde, bonde la milima miwili, bonde la milima miwili, nao wamekufa. Na alionyeshwa Ezekiel akasema watu hao ni kama mifupa mikavu, wamekufa, wameoza na mifupa ikakauka, na wamepoteza tumaini. Sura ya 2 ya Amos. Biblia inasema maneno yafuatayo. Anasema fungu lile la 6, anasema haya ndiyo asemayo Bwana kwa makosa matatu ya Israeli. Israeli na akina nani? Israeli ni wana wa Yakobo, na Israeli ni taifa teule, wanadhiri wa Mungu. Sasa anasema kwamba wakati wana wa Israeli wanaelekea Kanaani, walifika Yeriko. Walipoipita Yeriko wakaipiga tena. Ile Yeriko walimaliza tu mapema, walimaliza tena kwa kutii maagizo ya Bwana, wakauzunguka Yeriko kwa siku 7, kisha Mungu akatenda. Haleluya! Sasa baada ya Yeriko walikuta kamji, kale kamji walikadharau, ni kadogo, ni kadogo, kanaitwa Ai. Kwa hiyo walipokadharau kale kamji kanakoitwa Ai, jina lake fupi, alfabeti 2, ndivyo ambavyo watu wa Mungu tunapovuka kwenye haya majaribu yaliyo mbele yetu, kuna jaribu tutadharau, kuna majaribu tutadharau. Wakati tunaingia mbinguni tutadharau, dharau ya kupuuza. Ni sheria ya Jumapili tu. Wacha sheria ya Jumapili itapita. Kuna jaribu ambalo watu wa Mungu tutalizarau, nitakuonyesha. Tutalizarau na tutaenda kichwa kichwa. Tutaenda kichwa kichwa kwa sababu ya kudharau. Hii ni chanjo tu. Chanjo tu hii, hamna kitu. Dharau ziliwakosti wanaziri, watu wa Mungu ambao walipewa kanuni. Sijazimaliza kuzisoma pale. Tutarudi pale Hesabu sura ya 6. Anasema ya kwamba kwa kudharau, hizo dharau ziliwakosti wenzetu, wakaingia kichwa kichwa, wakaenda kupigana na mji wa Ai iliyokula kwao. Wacha nikwambie, Amosi anasema makosa walioyafanya ni matatu. How many? Matatu. Yapi na yapi? Anasema kwa makosa matatu ya Israeli, naam kwa manne, sitaizuia adhabu yake isimpate, kwa sababu wamewauza wenye haki kwa fedha na maskini kwa jozi ya viatu, nao hutwetea mavumbi yaliyo juu ya vichwa vya maskini na kuzipotosha njia za wenye upole. Na mtu na baba yake humwendea mwanamke mmoja, mtu na baba yake humwendea mwanamke mmoja, hata kulitia unajisi jina langu takatifu. Kwa alionyesha ya kwamba wao hawa walifanya makosa. Moja ya kosa ambalo liliwakosti, waliwauza watu wapole wenye haki kwa jozi ya viatu. Kwa jozi ya viatu. Viatu si vya kutembelea. Nini maana ya viatu? Nini maana ya viatu? Nini maana ya viatu? Viatu kwa kiroho Huwakilisha kitu cha kutembelea. Kitu cha kutembelea ni nini? Kama magari, si ndio? Kwa hiyo watu wa Mungu waliwauza kwa jinsi ya kuwauza kwa zawadi za magari ya farasi watu wa Yuda. Hivyo Amos nabii akatoa ujumbe kwa kanisa akiwaambia kwamba wamehongwa hela, wanahongwa hela, wanawauza watu wa Mungu kwa jozi ya viatu. Akasema hilo ni kosa moja la Israeli. Kosa hilo akasema, na bado hutetea mavumbi yaliyo juu ya vichwa vya maskini na kuipotosha maskini wa kiroho wao. Kipindi cha Amos, watu hawa kanisani, watu hawa kwenye makanisa walikuwa wanatetea mavumbi juu ya nani? Ya maskini. Maskini wa kiroho ni wale watu ambao kama yule mjane aliyetoa senti 2 kwa kanisa. Watu maskini wa kiroho ni watu ambao wanahitaji, lakini kwa sababu wameshauzwa, wanachezewa tu kiroho, wanachezewa tu, wanapotezewa muda, wanatetea mavumbi. Yesu aliwaambia kwamba wanafunzi wake, nendeni pale mtakapopokelewa ingieni, wale ambao hawatawapokea kung'uteni nini? Mavumbi ya viatu. Kwa hiyo ni kwamba mabaki wanakung'utiwa, watu wanafanyiwa dharau, wanafanyiwa dharau, watu ambao wana njaa ya Yesu makanisani wanapuuzwa puuzwa tu, hawashibishwi, hawalishwi. Kwa anasema ni kosa kwa Israeli ambalo sasa kama wanaziri litatufanya huko mbele kuna jaribu tutakutana nalo, tutalichukulia na kulidharau dharau, lakini ndipo ambapo tutapigika kweli kweli. Sasa anasema kwenye fungu lile la 8, nao hujilaza karibu na kila madhabahu, juu ya nguo zilizowekwa rehani, na katika nyumba ya Mungu wao hunywa divai ya watu waliotozwa fedha. Kwa katika hiyo kuna watu waliotozwa fedha, wao ndo wamegharimikiwa hiyo divai, na divai kwa mnaziri ilikuwa hairuhusiwi. Kwa wanatumia fedha za watu waliopokonywa fedha, waliotozwa kwa michango, waliotozwa kwa michango, wanaambiwa ni za majengo, wanatozwa pesa. Baada ya kutozwa zile pesa, anasema ya kwamba wanaenda kuzitumia kwa kunywa nini? Divai na kadhalika na mengine ambayo Mungu ameyaficha. Anasema lakini, anasema hayo ni makosa. Fungu la 9 anasema lakini nalimwangamiza Mwamori mbele yao. Yesu anatuambia kwamba kama Israeli tunaona makosa yale yale yaliligharimu kanisa la Kristo kupitia kuungana na Rumi, wakaitwa Roman Catholic, iliwakosti mpaka leo Mungu akatupa kule. Lakini anasema nilimtupa Mwamori ambao walikuwa ni wapagani, ambaye urefu wake ulikuwa kama urefu wa mierezi, aliinuka sana lakini alitupa. Tena ulikuwa na nguvu kama mialoni. Walikuwa ni kanisa lililosimama, watu waliosimama, lakini walitupwa. Lakini naliyaangamiza matunda yake toka juu na mizizi yake toka chini. Pia naliwapandisha ninyi kutoka nchi ya Misri. Akasema Israeli niliwapandisha toka kwenye upagani. Niliwapandisha toka wapi? Chini. Lakini anasema na nikawaongoza muda wa miaka 40 jangwani, ili mpate kuimiliki nchi ya Mwamori. Nami nikawainua watu miongoni mwa wana wenu wawe manabii, na katika vijana wenu wawe wanadhiri. Kwa Mungu aliinua miongoni mwa kanisa lake vijana wanadhiri wenye wito maalum, wenye wito maalum. Mpendwa mtazamaji, kanisa la Mungu limepewa zawadi, limepewa watu wenye wito maalum. Wapo wenye karama za unabii, wapo ambao wana karama za maombi, wapo wenye karama za uponyaji, wamo madaktari, wapo, tumepewa karama mbalimbali watu wa Mungu. Lakini anasema pamoja na kupewa hizi karama, Mungu anasema bali walifanya nini? Baada ya kuona kuna wanaziri, watu wenye ujumbe, alisema nami nikawainua watu miongoni mwa wana wenu wawe manabii, na katika vijana wenu wawe wanadhiri. Je, sivyo hivyo enyi wana wa Israeli, asema Bwana? Lakini mliwapa wanadhiri mvinyo wanywe, wakawaamuru manabii mkisema, msifanye unabii. Underline. Alisema waliwaona wanadhiri Wakawapa nini? Mvinyo. Halafu wakawaambia msitoe nini? Unabii, msihubiri unabii, msihubiri unabii. Israeli nao waliambia msihubiri unabii, msihubiri unabii. Anasema ni makosa matatu na manne ya kanisa la Mungu. Na tunaenda kukutana na miji miwili mikubwa, Yeriko na Ai. Yeriko na Ai. Andika kwenye karatasi yako. Jaribu la mwisho la watu wa Mungu sio tu kwa Roma. Tunakutana na miji hii miwili, Yeriko na Ai. Yeriko kwenye kitabu cha ajenda niliandika Yeriko ni kanisa la Roma lenyewe, kwa sababu Yeriko ulikuwa ndio mji ambao sanamu ulikuwa kitovu cha ibada za sanamu za miungu yote. Yaani katika kitovu dunia nzima Yeriko ndio kulikuwa na, yani itakuwa center ya ibada za sanamu Yeriko, ambayo inawakilisha kanisa la Roma ambalo litazuia watu wa Israeli, watu wa Mungu wasivuke kuingia Kanani. Linapozuia linazuia kwa sheria, na kwa sababu lina nguvu juu ya serikali linabana hapa. Lakini Mungu anasema ya kwamba kitakachotugharimu sio hata kanisa la Roma. Kitakachotugharimu watu wa Mungu sio tu jaribu la chapa ya mnyama, lile tutapita. Haleluya, lile tutapita kwa jina la nani? La Yesu. Japo wengi hawatapita pia. Anasema wengi Yeriko watapita kwa kutii sauti ya Bwana tu, sio ya mwanadamu, si ya General Conference, kwa kutii sauti ya Bwana watapita kwenye Yeriko. Lakini anasema kitakachotugharimu ni kamji kale kadogo kanaitwa Ai. A I A I I I. Yaani najiuliza kwa nini Mungu alitumia neno I. A I A I ambacho tunakadharau. A I A I. Wacha tufunguke. Wacha tuone kwa nini ule mji ulikuwa unaitwa Ai. Kwa nini tunaona ya kwamba wakati wa jaribu la chapa ya mnyama, yaani watu Jumapili hata haiwatishi, lakini ambacho hakiwatishi kabisa ni Ai. Mji uliitwa Ai, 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 kwa jina Ai. Anasema ya kwamba wale wa Israeli walizarau kwanza, wakawaambia manabii wasifanyeje? Wasiseme unabii, wanaziri wasitabiri, wakawaambia nyamazeni. Kwa hiyo kulianza kwanza kunyamazishwa. Hata Haruni alinyamazishwa, ndio maana alikubali, akakubali walivyotisha. Kuna baadhi ya watu waliwaua, walipowaua Kutoka 32 yani kuhani kwa kulazimishwa aka compromise. Leo tunaona kuna watu viongozi wana compromise. Viongozi wanaposhindwa kusimama imara, ujue kuna vitisho wanavipata, kuna watu wako nyuma hawaonekani. Hawaonekani. Ukiona kiongozi amekosa msimamo, ujue kuna vitu, kuna watu wanaomfanya akose msimamo. Wako nyuma ya pazia, wapo. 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 Kwa hiyo yani yatupasa kuombea sana viongozi, kwa sababu wengi wanaoshindwa kusimama ni wanadhiri waliopewa mvinyo. Na wanadhiri waliopewa mvinyo ni waliopita kwenye shule za marabi ambazo Yesu Kristo alisema hakuwatia moyo watu waendelee kwenda kwenye vile vyuo. Yesu Kristo alimzuia Yohana Mbatizaji, usiende, ukienda kule unaenda kuharibika. Wahubiri wengi wameharibika, wameenda kwenye vyuo. Wacha tu niwaambie ukweli, unajua mimi sipendi unafiki sana. Wengi walioenda kwenye vyuo hawawezi kusimama na unabii. Wengi wengi hawawezi kusimama na wala hawana msimamo wa kusimamia mambo ya Mungu, hawana. Sitaki kujifariji sana, sitaki kujifariji wala sitaki unafiki wa kwanza kuambia unajua bwana inategemeana na mtu. Hapana, kuna watu walikuwa kiroho sana, baada ya kutoka vyuoni hawako tena kiroho. They are no longer spiritual. Anasema hivyo hivyo watu wa Mungu, shetani alijua wanaingia kwenye jaribu la kukutana na mji wa Yeriko. Yeriko haikuasiri sana, maana waliotangulia waliweka imani na kusikiliza na wakapiga tarumbeta, wakalibeba sanduku sheria ya Mungu, wakawavusha. Wacha nikwambie, waliotuvusha kwenye Yeriko, mara ya kwanza Tangu 1844 tumetoka Misri, Sabato ilikuwa imeshazimwa. Tumetoka kwenye giza 1844, tukatoka na Ellen G. White, tukatoka na William Miller, wakaanza kutangaza Sabato imerejeshwa, sanduku la agano limerejeshwa, twende tukamfanyie Bwana ibada. Mwanamke akarudi nyikani, mwanamke kanisa limetembea. Sasa tuko mahali, tuko kwenye ng'ambo ya Kanani. We are at the border. Tuko kwenye mpaka wa Kanani. Haleluya. 2022 tuko mpakani, kwenye mpaka wa Kanani. Na watu wa Mungu lazima tuelewe ya kwamba kama tuko kwenye mpaka wa Kanani, tunakutana na Yeriko, tunakutana na Ai, mji wa Ai. Na kwenye mji wa Yeriko watu watapita. Mungu ataiangusha Babeli, Mungu ataiangusha Babeli, Mungu ataiangusha Roma, Mungu ataiangusha, watu watapita. Baada ya kupita, wacha nikwambie, mji wa Ai ni mbaya kuliko hata Yeriko. Wacha niwaambie watu wa Mungu, wacha tuone maandiko yanafunguka. Kitabu cha Yoshua, nenda kwenye kitabu cha Yoshua, Waamuzi. Waamuzi tutaona, Waamuzi tumemwona Samsoni alikuwa mnaziri. Kuna mambo aliyadharau akapigika mpaka anakuja kuomba nafasi ya mwisho. Nafasi ya mwisho. Alikuwa tayari ameshafanyeje? Yuko karibu kufa, aliomba tu, naomba nife nao. Ndicho alichokiomba. Niwaambie watu wa Mungu, kosa lililofanyika kwenye mji wa Ai na kosa alilolifanya Samsoni na kosa tunalolifanya mimi na wewe kama kanisa la Mungu, wanaziri wa Adventista wa Sabato pamoja na Wakristo wengine, kosa lao lipo kwenye vile vitu vidogo ambavyo tunavidharau. Tunavidharau wakati hesabu imetupa ili tuwe wanaziri, watu safi kwa Mungu, tusikaribiane na watu waliokufa kiroho. Karibiana vipi? Kuungana, kugusana na upagani, kugusana na upagani uliokufa kiroho, kugusana na umizimu, kugusana na spiritualism, kugusana na nguvu za kutoka chini ya vilindi vya maji, kugusana na nguvu za kutoka Nigeria, kugusana na nguvu za kichawi zinazokuja kwenye mfumo wa Kikristo. Kwa hiyo watu wa Mungu wanasema mnadhiri hawezi kufaa tena. Baada ya hapo hawezi kufaa. Twende sasa kwenye kitabu cha Yoshua sura ya 7. Yoshua sura ya 7 inatupa picha ya dhahama ya mnadhiri, dhahama ya mnadhiri. Watu wa Mungu ni kwamba tuko kwenye mji huo Ai, mji mdogo sana. Sikia fungu la kwanza, fungu la kwanza. Biblia inasema fungu la kwanza katika neno la Mungu, fungu la kwanza kitabu cha Yoshua 7 anasema, lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu. Sura ile ya 6 kitabu cha Yoshua, basi Yeriko ulikuwa umefungwa, ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli, hapana mtu aliyetoka. Yeriko ulikuwa kwenye lockdown kwa sababu ya watu gani? Waadventista wa Sabato. Sikia, hizi lockdown zinapotokea zote hizi ni kwa ajili ya watu wa Mungu tu, hamna kitu chochote kingine. Ni kwa ajili ya Waadventista wa Sabato wanaotunza amri za Mungu. Kwa hiyo dunia inawaangalia sana, ni kwa sababu ya hao tu. Unaweza ukaona vita kama inakuja kwa Ukraine, kwa Urusi, kwa nini, kwa nini? Kumbe mambo yanayoenda kwenye ulimwengu wa roho yanayoendelea, shida ni ibada tu. New World Order kwa sababu ni ya ibada tu. Sababu ya New World Order ni ibada tu. Anasema mji wa Yeriko ulikuwa chini ya lockdown, umefungwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Lockdown. Bwana akamwambia Yoshua, tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake, nanyi mtauzunguka mji watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja. Wafanye hivi kwa siku ngapi? Wakazunguka, wakazunguka Yeriko. Yeriko si ulianguka? Sura ya 7 anasema, lakini wana wa Israeli Walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakifu. Maana Akani mwana wa Karmi na mwana wa Zabdi mwana wa Zera wa kabila ya Yuda alitwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakifu. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli. Kisha Yoshua akatuma watu kutoka Yeriko mpaka mji wa Ai. Wacha tuendelee sasa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba kisha Yoshua, wameshaupiga Yeriko, si ndio? Kisha Yoshua akatuma watu kutoka Yeriko mpaka mji wa Ai ulio karibu na Beth-aveni upande wa mashariki wa Beti Eli. Akawaambia akisema, pandeni juu mkaipeleleze nchi. Basi wakapanda juu wakaipeleleza Ai, wakaenda kupeleleza mji wa Ai. Wakarejea kwa Yoshua wakamwambia, waende watu wote, ila waende watu kama 2,000 3 wakaupige Ai. Tuko pamoja? Kwa hiyo kumbe baada ya Yeriko vita haijaisha. Kuna mji mdogo unaitwa Ai. Baada ya chapa ya mnyama kama jaribu, kuna kamji kadogo kanaitwa Ai. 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 Wacha tuendelee. Anasema basi watu wakaenda tena, wakaenda, aliwaambia wachukue watu 2,000 3 wakaupige, na usiwataabishe watu wote kwa kuwaendesha huko, maana watu hao ni wachache tu. Walizalau wakasema ni watu wachache tu, Ai ni kamji kadogo, watu wachache, kwa hiyo usitaabishe kuchukua jeshi kubwa, peleka tu watu wachache, peleka, si ndio eh? Basi watu wakaenda huko wapata 3,000 tu, nao wakakimbia mbele ya watu wa Ai. Walikimbizwa mbele ya watu wa Ai. Walikuwa wamedharau, wanasema kamji kadogo, tumeshapiga nini, tumeshamaliza kuiangusha Babeli. Aka kamji kadogo, kadogo sana, kadogo, katatukwamisha nini? Ai, Ai. Wacha niwaambie, anasema ya kwamba watu wa Ai wakawapiga watu kama 36, wakawafuatia kutoka mbele ya mlango mpaka Shebarimu, wakawapiga huko kwenye materemko. Mioyo ya watu ikayeyuka, ikawa kama maji. Watu wakatiwa hofu. Wakati wameshapiga Yeriko, Ai ikawashinda, kamji wanakodharau. Yaani vitu ambavyo vinaenda kutukwamisha ni vile ambavyo tunadharau, ni vidogo vidogo. Yaani tunadharau, tunasema hiki kidogo tu, AI, I, I. Okay, I. Watu wadogo tu. Sio kama Umoja wa Mataifa wengi sana. Wao ni kadogo tu. Anasema Yoshua akararua mavazi yake, akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Hata jioni yeye na wazee wa Israeli wakatia mavumbini vichwani mwao. Yoshua akasema, Ee Bwana Mungu, kwa nini umewavusha watu hawa mto wa Yordani ili kututia katika mikono ya Waamori na kutuangamiza? Laiti tungelikuwa razi kukaa ng'ambo ya Yordani. Akaanza kulalamika, kumlalamikia Mungu kwamba umetuvusha mpaka kwenye chapa ya mnyama, sasa tunataka tuingie mbinguni. Amechoka na watu wana hofu. Sikiliza nikwambie, yani kwenye jaribu la chapa ya mnyama inaitwa retro time of trouble, wakati mfupi wa tabu. Nenda kwenye kitabu cha matukio ya siku za mwisho, soma upya. Kitakachotutaabisha sana sio wakati mfupi wa tabu, ambapo kwenye sura inayoitwa wakati mfupi wa tabu ndipo watu watauawa, si ndio? Watu watauawa, lakini anasema hiyo ni ndogo sana, hiyo ni sawa na ile Yeriko. Lakini anasema kwenye kale kadogo, kamji kadogo, kadogo kanachoitwa Ai, anasema hapo ndipo watu yani nabii ameandika Huo ndio wakati mkubwa wa taabu. Bwana asifiwe. Yaani huo ndio wakati mkubwa wa taabu. Hakuna anayekuua, lakini tutapata taabu sana. Na kwa sababu ya kwamba tumesahau kanuni za mnaziri, tumesahau. Kila mtu ambaye anavunja kanuni ya mnaziri leo kwa kunywa pombe, tumbaku, kahawa na chai, hataweza, hata kama akivuka pale, ila pale mbele patatutesa sana. Hata kama leo mtu anafanya makosa na dhambi kadhaa tunazifanya, zitakuja kutushusha vizuri sana baada ya kuvuka chapa ya mnyama. Maana wakati mfupi wa tabu tutausikia, wengine hautatufikia, ila tabu kuu kuna wengine hata hawatakutwa kwenye milima yao, lakini tabu kuu ile ni ya wote mzee, ile ni ya wote, ile ni ya wote. Ai, Nabii Yoshua alisema hao watu ni wadogo, kwa msiende wote. Bwana asifiwe. Wacha tusome ni nini ilikuwa shida kwenye ule mji. Je, watu wenye mji walikuwa na nguvu sana au shida ilikuwa ni nini? Biblia inatuambia Yoshua alirarua mavazi. Joshua yani kiongozi mzima mzima alirarua mavazi kwamba watu wanaangamia. Sasa anasema kwenye fungu lile la 11, la 8, la 11 twende. Israeli wamefanya dhambi. Mzigo ambao uliwakwamisha kwenye kamji kadogo, kwenye taabu kitakachokukwamisha, wana wa Israeli wamefanya dhambi. Dhambi gani? Naam, wamelivunja agano langu lililowaagiza. Naam, wametwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakifu. Tena wameiba. Walichukua vitu vilivyowekwa wakifu, tena wameiba. Wameiba wapi? Anasema tena wameficha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe. Ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui yao, wakawapa visogo adui zao, kwa sababu wamelaaniwa. Mimi sitakuwa pamoja nanyi tena. Wakati wameshauangusha Yeriko, Mungu anasema sitakuwa pamoja nanyi tena. Kwa hiyo kumbe tunaweza kuvuka kwenye chapa ya mnyama, lakini kuna watu watakataliwa pale kwenye chapa ya mnyama, watakataliwa pale. Na kama watu kwenye chapa ya mnyama wengi watakataliwa pale, watavuka tu muda mfupi baada ya jaribu, kuna watu wengine wataachwa pale, wataachwa pale. Kwa hiyo kumbe tunatakiwa tuone beyond Sunday law. Lazima tuone nyuma ya nini? Ya sheria ya Jumapili. Marafiki zangu, anasema ya kwamba mimi sitakuwa pamoja nanyi tena msipokiharibu kitu kile mlicho nacho kilichowekwa wakifu. Walichukua kitu ambacho ni cha watu wa kule kwenye mji walioupiga, yani Yeriko. Haya, inuka uwatakase watu, ukasema nitakaseni mwe tayari kesho, maana Bwana Mungu wa Israeli asema kitu kilichowekwa wakifu kiko katikati yako, e Israeli. Huwezi kusimama mbele ya adui zako hata mtakapokiondoa kile mlicho nacho kilichowekwa wapi? Wakifu. Kiliwekwa wakifu kwa nani? Kwa miungu fulani. Anasema asubuhi mtaleta karibu nami kabila kwa kabila. Wakaanza kupelelezwa kabila kwa kabila, kabila kwa kabila, wanapita ile 144,000 yote itapitishwa upya kwenye uchambuzi. Wataonekana wana dhambi, kuna dhambi zitaonekana tena. Wengine Roho Mtakatifu atazifunua. Wakati anazifunua zile dhambi zitafunuliwa na zingine ambazo tulikuwa tumezificha, hasa za vitu tulivyoviiba Yeriko. Mji wa Ai ndio ambao utawanasa, kwa sababu wanatazama Yeriko, hawauoni Ai, ni mdogo. AI, artificial intelligence, intelligence ya kisasa. Wanaona issue ya chip ni kitu cha kawaida sana. Lazima, ndo maana narudia naambia issue ya chip wanaziona ni ya kawaida sana. World Economic Forum wanasemaje?
In our brains. And I can immediately feel, because you all will have implants, I can, and we measure your brain waves, And I can immediately tell you how the people react, or I can feel how the people react to your answers. Is it imaginable?
I think that is imaginable. I think
It is time to microchip humanity. Wanasema wanataka wa microchip watu na wanaidharau. Ni kamji kadogo wanaita ai. Wanayoangalia ni sheria ya Jumapili. Hivi vingine kwenye upande wa afya wanavichukulia viko sawa tu. Wanachukua kitu kilichowekwa wakfu kwa miungu ya kishetani. Chip, nanoparticles, chanjo zimewekwa wakfu kwa ajili ya mishetani, ya mashetani, ila watu wa Mungu watavichukua, wanavichukua, wanaenda navyo, wataivuka Yeriko sawa, Sunday law wataipita chwa. Baadaye itajulikana mbona ndani yenu, kati yenu, ndani ya miili yenu kuna vitu najisi vimo. Lazima mjitakase, lazima watu wajitakase. Alibaki watu wakasema mimi hapana, mimi sina, mimi sina. Kila mtu kabila kwa kabila, watu wakaanza kupitishwa, kila mtu anasema mimi sina, mimi sina. Okay, huna sawa, huna mimi sina kitu najisi ndani ya mwili wangu. Watu wataficha, wataficha, watasema mimi sikuwahi kupokea. Okay, Joshua atararua mavazi yake. Kiongozi wetu Yesu atararua mavazi yake akiona watu wa Mungu, kwa nini mmechukua kitu kilichowekwa wakifu? Watu wa Mungu, wa profesa, madaktari, kwa nini tumekuwa vipofu? Kwa sababu shetani alijua kwamba wanaziri wakiwekewa kitu wakaua matengenezo ya afya, wamekwisha, wamekwisha, wamekwisha. Sasa nasema katika kitabu cha Yoshua, yani walipeleleza kabila kwa kabila, kabila, mtu hasemi, watu hawatubu, watu hawatubu, watu hasemi, watu hawasemi. Mungu atafanya kila njia wajitokeze, jitokezeni, hawajitokezi paka fungu lile la 16. Yoshua akabuni mpango, akasema basi Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, akawasogeza Israeli kabila kwa kabila. Kabila ya Yuda ikatwaliwa, kabila ya Yuda ikatwaliwa. Sasa hii hapa sasa Mungu atatuchuja kwenye wakati wa tabu kuu, na mvua ya masika imeshamwagwa. Sasa watu, yani Roho Mtakatifu ataonyesha vizambi mpaka vya afya, ataonyesha mpaka chui ndani. Akisha yani kabila kwa kabila, ila kabila ya Yuda ambayo ni namba 1 kwenye 144,000 itaonekana ndiyo ina shida pia. Yuda, kabila ya Yuda, kabila ya Yuda itaonekana ina shida. Yuda aliyemrehemu Yusufu akasema msimuue, kwa wema wake ule alipewa kuwa namba 1 kwenye 144,000, watu wenye huruma, watu wenye huruma. Sasa anasema ya kwamba ataonekana kwenye kabila yake kuna watu wana vitu najisi ndani ya mwili, ndani ya mwili wametwaa vitu vilivyowekwa wakfu kwa shetani. Anasema basi Yoshua kabila kwa kabila, kabila ya Yuda ikachukuliwa. Fungu la 17, akazisogeza jamaa za Yuda, akaitwaa jamaa ya Wazera, akaisogea jamaa ya Wazera mtu kwa mtu. Zabdi akatwaliwa, Zabdi akatwaliwa. Akawasogeza watu wa nyumba yake mmoja mmoja mmoja. Na Akani mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera wa kabila ya Yuda akatwaliwa. Katikati ikaonekana mtu ana dhambi, ameiba vitu vya Roma, vya Babeli, vya Yeriko, amechukua vitu na amechanganya na vya kwake, amechanganya na vya kwake. Anasema kwamba Yoshua akamwambia Akani, mwanangu, nakusihi umtukuze Bwana Mungu wa Israeli, ukaungame kwake, uniambie sasa ulilolitenda, usinifiche. Akani akamjibu Yoshua akasema, kweli nimefanya dhambi juu ya Bwana.
Baada ya investigation ya kutosha, na wameshavuka Yeriko. Kumbe shida sio kuvuka chapa ya mnyama, shida ni baada ya kuvuka. Kuna vitu tutavidharau ndio vitatukosti. Tumeshaviiba Babeli, tumeshavificha kwa miili yetu. Wacha nikuonyeshe kitu, wacha nikuonyeshe dharau ya hii jina AI, mji wa Ai utatukosti. Narudia tena, utawakosti wengi. Sia itakuwa kama havipo, itakuwa kama havifanyi kazi, lakini katika wakati wasiotarajia vitaonekana. Yaani mvua ya masika haimwagwi kwa mtu ambaye hajatakasa mwili wake, haitamwagwa. Nukuu iko kwa skrini. Mwili inatakiwa itakaswe. Mtu ana pombe ndani yake, mvinyo umo ndani ya mwili, ndani yake kuna sumu za vidonge, ndani yake kuna sumu ya vichanjo, ndani yake kuna sumu ya tumbaku, ndani yake kuna sumu ya kahawa. Si tunafanya uzembe wa kuziacha? Sawa, mimi sitalazimisha, maana mimi na mimi napambana na vitu vyangu, lakini nakwambia kama tusipofanya jitihada ya kutakasa mili, vinaenda kutukosti. Akani anatubu mwishoni, baada ya utafiti mwingi ndipo anakubali kwamba kweli nilichukua, lakini hakutubu. Yaani mpaka Roho Mtakatifu kwenye wakati wa taabu kuu. Kuna watu dhambi zao zingine watazitubia kule, yaani matengenezo ya afya yatakuja kutugharimu kwenye wakati ambao hatutarajii. Yaani Akani kwenye fungu la 20 anasema, Akani akamjibu Yoshua akasema, kweli nimefanya dhambi. Mwishoni, kwa hiyo Roho Mtakatifu atafunua dhambi nyingi sana baada ya kuvuka Yeriko kwenye zahama ya chapa ya mnyama. Itaonekana kuna watu walikuwa na yale mabaki ya vile vitu vya Babeli walibaki navyo na hawakutakaswa navyo. Na anasema na wataulizwa, Roho Mtakatifu atawaambia watubie dhambi za mambo ya afya. Kama tusipozitubia mapema zitatupa kazi sana kule. Angalia Akani kama alipona, angalia kama Akani aliingia Kanani. Angalia, inasema ya kwamba Akani akamjibu Yoshua akasema, kweli nimefanya dhambi juu ya Bwana Mungu wa Israeli, nami nimefanya mambo haya na haya. Nilipoona katika nyara joho nzuri ya Babeli, joho nzuri ya Babeli. Alichukua joho nzuri ya Babeli, alichukua matendo baadhi aliyoyaona kwamba ni bora ya Babeli, joho ya kuvaa kwa mwili. Aliona kitu cha kufunika mwili wake cha Babeli ambacho alikiona chafaa, akasema niliona joho nzuri ya Babeli na shekeli 200 za fedha na kabari ya dhahabu, uzani wake shekeli 50. Alichukua na fedha na dhahabu za Babeli, basi nalivitamani nikavitwaa, tazama vimefichwa mchangani katikati ya hema yangu, na ile fedha chini yake. Basi Yoshua akatuma wajumbe wakapiga mbio mpaka hemani, na tazama vile vitu vilikuwa vimefichwa hemani mwake, na ile fedha chini yake. Wakavitoa kutoka hapo katikati ya hema, wakavileta kwa Yoshua na kwa wana wa Israeli wote, nao wakaviweka chini mbele za Bwana. Kisha Yoshua na Israeli wote pamoja naye wakamtwaa Akani mwana wa Zera na ile fedha na lile joho na ile kabari ya dhahabu na wanawe na binti zake na ng'ombe zake na punda zake na kondoo zake na hema yake na vitu vyote alivyokuwa navyo, wakavileta juu hata bonde la Akori. Yoshua akasema, mbona umetufadhaisha hivi? Bwana atakufadhaisha wewe leo. Ndipo Israeli wote wakampiga kwa mawe, kisha wakawateketeza kwa moto na kuwapiga kwa mawe. Sikia nikwambie kitu, vitu ambavyo alivificha ilikuwa ni nini? Joho nzuri ya Babeli, kisha dhahabu na fedha na kibari na kabari, sijui ni kabari ilikuwa ni nini. Alichukua vile vitu Vya Babeli aliviona ni nzuri, wakati Yeriko umeangushwa alivificha, akavichimbia mahali kwa mchanga. Sikiliza nikwambie, wacha nikuonyeshe kitu ambacho kitawakosti watu wa Mungu na vingine vingi. Wanachukua Roma, wanachukua kwenye mifumo ya Babeli, wanavificha, wanaona vinawafaa sana, vinawafaa sana. Acha na wana, acha, sikia. Hii hapa ni video kutoka kwa World Economic Forum. World Economic Forum, kwa mzee huyu anaitwa nani? Anaitwa nani huyu mzee? Anaitwa Klaus Schwab, na mtu wa Google co-founder. Wanasema kitu ambacho lazima dunia nzima wanawawekea kwa lazima. World Economic Forum ndo wanaendesha dunia sasa, na taasisi ya Vatican inayoendesha mambo yote sasa hivi, na wana kiburi, maana wanajua wameshawateka. Pamoja na kwamba tutaivuka Jumapili na chapa ya mnyama hapo, lakini hiki kitu ambacho kimeingia tutakificha. Kuna watu wataficha, microchip zao zitakuwa ndani ya mili. Mungu atazichimba mpaka humo. Watu ambao hawataki kukiri, sikia sasa, matengenezo ya afya ambayo tumeficha vitatugharimu. Sikia anasema yafuatayo.
In our brains, and I can immediately feel, because you all will have implants, I can, and we measure
Anasema kwamba atahakikisha kwamba watu siku za mwisho wataweza kuhisi mwitikio wao, yani wakileta ajenda watasensi mwitikio wetu wa ajenda, kwa sababu wote, anasema because all will have implants, kwa sababu wote watakuwa wamepandikizwa vitu gani? Chipu za Babeli. Sikia anasema kwa watajua we umepinga au hujapinga, watajua. Lakini kwa sababu Mungu atawapiga, kuna watu watakuwa na vile vitu, zile implants. Anasema hivi,
your brain waves, and I can immediately tell you how the people react, or I can
anasema kwamba kupitia yale mawimbi ya ubongo watakayoyakusanya wataweza kutuambia juu ya kwamba hawa watu wamekataa au wamepinga kabla hata hawajatamka. Kwa hiyo wanasema ya kwamba watakuwa wameshawateka watu wa Israeli. Kwa kabla ya wana wa Israeli kuendelea na safari kuingia Kanani, wale wenye hizi, hata kama Babeli itakuwa imeangushwa, ila wana vitu vya Babeli watarudishwa.
feel how the people react to your answers. Is it imaginable?
I think that is imaginable.
Wow. Anasema ya kwamba huyu mtu wa Google, co-founder wa Google, akasema na nadhani hicho kitu ni cha kufikirika na ninajaribu kutathmini kama mnaenda kufanya hivyo, hakika ni hatari, ni hatari. Anasema kwamba wanaenda kutekeleza hicho. Anasema kwenye World Economic Forum, kwenye screen anasema augmented tech can change the way we live, but not only with the right support and vision. By brain, anasema brain implants take us one step further and allow us to tap straight into the body's operating system. Wataweka operating system ambayo sasa anasema ndani ya mwili most applications will remain based on medical necessity. Ni nini? Ni issue ya afya ya medical. Ya medical ndio watatumia kana kwamba wanatibu, wanaweka zile implants za chip ambazo zinaenda kuharibu nini kwenye ubongo. Yesu atakapopima watu wake ili amwage mvua ya masika, wale walivyo na hivyo vitu vya Babeli kama vile Akani, Mungu atawaacha. Hamuna muhuri wa Mungu, hamna tiketi ya kuingia Kanani, japo atakuwa kama wamevuka Yeriko. Anasema ya kwamba as a society, kama jamii, we need to make a choice. Tunapaswa kufanya uchaguzi. Do we want to accept human limitation associated with learning or aging? Je, tuko tayari kupokea vizuizi vya kibinadamu vinavyohusianishwa na elimu ama umri? Wacha nikwambie, sehemu nyingine wanasema hivi, Newsmax wanasema World Economic Forum rational reasons to microchip kids, na watoto wanawekea vitu vya Babeli. Kuna watu sasa kama Akan wataenda kuvichukua kwa sababu wana hela, watachukua zile hela za Babeli kwa sababu wao wengine hawatachanjwa, watachukua zile hela za Babeli, watavuka nazo mpaka kwenye wakati wa taabu kuu. Dhahabu na vitu vile watavishikilia vya dhambi vilivyowekwa wakifu kwa shetani, wataondoka navyo mpaka kwenye mvua ya masika, wanaishia hapo. Na hawa ndio watalitabisha kanisa, kwa sababu Mungu atakuwa na laani kanisa zima. Kumbe kuna watu tu wana vizambi vyao wamevikumbatia na vinazuru familia nzima, kwanzia yeye familia yake yote ilikwisha, pamoja na watu ambao ukoo mzima. Lazima tuwe makini sana na vitu vya afya, lazima tuwe makini sana. Anasema WEF, World Economic Forum, it pushes augmented tech, brain chips and internet of bodies activities post. Hapo wanasema nao vile vile. Kwa hiyo hawa watu wako serious, wameamua kufanya na wanafanya kweli kweli. Kwa nini cha kufanya? Watu wa Mungu, kumbukeni dhahama ya mnadhiri. Samsoni huwa tunasoma tunamcheka, ha ha ha, alikuwa hana akili. Tunamcheka Samsoni. Wakati tunaposoma Samsoni alishuka Timna, leo tunaona viongozi wangapi wanashuka Roma, wanashuka Timna, wanachukua mahusiano ya Roma, wanapewa na vitu vya Roma, wanaondoka navyo, wanakuja kujificha kwenye kanisa la Wasabato, wanajificha humo. Yule anayepeleleza ataupeleleza Sayuni kwa tochi. Matengenezo ya afya lazima yahubiriwe makanisani. Si hamyataki? Si hamyataki? Watu hawataki mahubiri, hawataki mahubiri ya afya, eh? Hatutaki kuacha nyama, eh? Hatutaki, sawa, wacha nenda na nyama mwilini. Hatutaki kuacha kahawa, nenda na kahawa yako ndani ya mwili. Kule mbele utakwama, utakwama, utakwama. Mambo yote yaliyosemwa kwa matengenezo ya afya ni mkono wa kuume wa ujumbe wa malaika watatu. Na kwa sababu watu wanapuuza, wanaenda kupita tu ile, wanapita kwenye zama ya chapa ya mnyama, wanakutana sasa na AI. AI inaitwa artificial intelligence. Papa anasema wacha sibakizi kitu, wacha nikusomee. Papa anasema hivi, Papa anasema nini maana ya mji wa Ai? Hili ni gazeti linaloitwa Crux. Crux wanasema Pope warns of new barbarism in age of artificial intelligence. AI anaonya juu ya barbarism, ubaribari katika zama za nini? Za AI, za AI. Kwa hiyo anasema kwamba kuna hitaji la kutumia artificial intelligence chip kwa control watu ambao wanaitwa wabaribari. Barbarism kwa mujibu wa kitabu cha Daniel and Revelation, barbarism ni watu yale mataifa matatu yaliyokataaga kuwa chini ya Roma. Kipindi cha Roman Empire kuna mataifa matatu yalikataa, Vandals, Heruli na Ostrogoths. Yalivyokataa waliyapiga. Sasa anasema kuna wavandali wengine wanatupinga. Kwa tutumie nini? Artificial intelligence, AI. AI. Na akasema ya kwamba, anasema gazeti hilo linaendelea kusema Papa Francis, kanuni ya uzoefu, maadili na kinadharia, na kwamba kupanuka kwa uwanja kama vile artificial intelligence haiwezi kupelekea kuwa na mtindo mpya wa barbarism katika maeneo ambayo masilahi ya pamoja, common good, imeachwa kwa kanuni za sheria za mwenye nguvu. Kwa hiyo wanasema common good ama sheria ya Jumapili inapokataliwa, sehemu ambayo inakataliwa, inabidi watumie artificial intelligence, chips, implants ambazo watu watakubali sheria ya Jumapili kama vichwa vimekatwa vile. Na anasema ya kwamba watatumia hiyo nguvu. Na nani amekabidhiwa? Nani amekabidhiwa kuongoza hii kitu? Anaitwa Elon Musk. Elon Musk. Elon Musk. Na kwenye gazeti hapo unaona wanasema kwamba the supercomputer, AI supercomputer, Brain AI supercomputer is ready toward the end of 2022. Wanasema kwamba ile mashine kompyuta ya artificial intelligence itakuwa tayari kufikia mwisho Wa mwaka 2022 chini ya serikali gani? Kwenye skrini anasema chini ya serikali inayoitwa Slovakian government, na hiyo inaitwa supercomputer ambayo sasa ina uwezo wa kuendesha watu bilioni 64 kwa sekunde. Wakati watu wako bilioni 7, wao wameshaandaa kompyuta ambayo itaweza kucontrol watu bilioni 64 kwa pamoja. Vitu vya Babeli, na watu wengi watavichukua kwa sababu wanaviona vinafaa, wataviweka. Watakuwa kama Akani wakati wa taabu kuu. Taabu fupi itapita, watakaouawa ni wachache tu, ila kwenye taabu kuu Akani atafunuliwa. Maana tutazikumbuka hizo dhambi mpaka hizi za afya. Sasa hivi tunazipuuza, tutazikumbuka, tutazikumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Papa anasema watatumia AI. Ndipo neno la Bwana linasema, Bwana anasema mataifa na Israeli ambao walikuwa hawawezi kuangamizwa kwa majeshi waliangamizwa kupitia wanawake, makanisa. Wasabato ambao walikuwa hawawezi kuangamizwa kwa mafundisho ya uongo, Biblia inasema ya kwamba, na roho ya unabii hapo kwa skrini inasema wataangamizwa kupitia ecumenism, muungano wa makanisa. Wataungana na Islam AMR, wataungana na Katoliki, umoja wa makanisa. Na mwisho wa siku itafikia mahali watachukua vile vitu vya Babeli, na watakavyovichukua itatugharimu sana. Tunapohitimisha neno hili, tukumbuke kwamba kila kitu tunapokinywa na kula na kuvaa kina mchango kwenye hali ya kiroho kwetu. Ndio maana Paulo alisema Wakorintho wa kwanza 10:31 nasema, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Kama hatutafanya kwa utukufu wa Mungu, maanake watu wanachanjwa kwa utukufu wa mnyama. Watu wanakula, wanakunywa pombe kwa utukufu wao wenyewe. Watu wanafanya mambo mengi, wanachukua fedha kwa utukufu wao wenyewe. Mwisho wa siku, Akani alichukua vile vitu kwa utukufu wa nani? Kwa utukufu wake mwenyewe. Mavazi yale kwa utukufu wake, fedha kwa utukufu wake, kila kitu alichukua kwa utukufu wake. Kisha ule wimbo unaosema Mungu atukuzwe hakuweza kuimba tena. Twende kuomba. Ombea kwa ajili ya watu wote duniani. Hatujui ni nani atakuwa msabato imara kesho. Hatujui ni nani atakuwa Akani kesho. Ombea wahubiri, maana hatujui ni nani atakuwa Akani kesho. Tuombeane madam ni mchana, ili wakati watu watakapoanza kubadilika, Mungu anisaidie mimi na wewe kuvuka Yeriko na kuvuka Ai pia, kwa gharama yoyote ile. Safari yetu bado inahitaji Bwana atusimamie. Mungu atusaidie kuvuka wakati mfupi wa tabu na wakati wa tabu kuu. Kuna watu hawatavuka ule wa pili. Usiwe wewe kwa jina la Yesu. Nisiwe mimi kwa jina la Yesu. May God help me. May God help you. Tuombe. Litukuzwe jina lako e Bwana wa majeshi.
Zahama ya mnadhiri, vita vya mnadhiri ni vita vibaya sana. Baba, tunaomba utupiganie sisi kama wanadhiri. Makosa mengi tunayafanya sisi wenyewe. Tamaa zetu zife kwa jina la Yesu. Tamaa za macho, tamaa za kunia makuu zife kwa jina la Yesu. Kuna watu wametoa fedha za Babeli. Kuna watu wameiba vitu vya serikalini. Kati yetu kuna watu wameiba vitu kwenye mahospitali, ni vya Babeli na wameviiba na si haki yao kuvimiliki. Na dhambi hizi leo watu wako hatuzioni. Vitu vingi ni vya rushwa, vitu vingi ni vya wizi, vitu vingi ni vya utaperi, vitu vingi ni vya unyang'anyi. Baba, tusamehe. Baba, utusaidie tutende haki leo, kesho na milele, kwa jina lake Yesu Kristo, amen. Asanteni kwa ajili ya kipindi. Mbarikiwe, endelea kufuatilia na share ujumbe huu kwa watu mamia, maelfu na mamilioni. Share, support na hakikisha kwamba ujumbe huu unawafikia wengi zaidi. Mungu awabariki kwa jina la Yesu, amen.